Kuingia Polisi Tanzania tulikuwa na moja ya malengo waliniambia ni kuweza kupanda ligi kuu. Kwa hiyo tulifanya usajili uliokuwa bora, japokuwa raundi ya kwanza kuna baadhi ya mechi tulitoa draw nyingi, hatukustahili kuweza kutoa draw. Tukajipanga, tukaongeza baadhi ya position zenye matatizo, mojawapo ikiwa ni attacking. Tulimwongeza Tarif Seif Kiakala ambaye ndo anayetuongoza kwa magoli, na kikubwa zaidi tumeshapanda ni kuwaomba management ya Polisi, kuna hatua ingine ambayo inakuja ambayo ni ngumu, na Premier League vilabu vimewekeza na wana wachezaji wengi wenye ubora. Kwa hiyo lazima tufanye usajili wa kiwango ili kuweza kufikia yale mafanikio yanayofikia. Na swala lingine la mimi kuweza kuwepo au kutokuwepo, nimeshamaliza contract yangu na wakiniona ninastahili naweza tena kunegotiate mkataba mpya kuweza kujua ukoje. Lakini huku nyuma kulikuwa na problem kidogo, kasoro Dodoma Jiji ilipandisha nikakaa misimu mitatu, na vile ambavyo vilivyokuwa na vihitaji nimevipata. Lakini unakuta timu nyingine ukishapandisha mwingine anataka kuchukulia kama ndio mwenye timu na nini, wakati unaomba wewe mshahara ambao uliokuwa mkubwa hawataki, lakini anakuja mzungu anachukua milioni 14. Kama ninajua thamani yangu ni afadhali kuondoka niende hata championship tena nikafanye kazi inayoeleweka. Kikubwa niliwaelekeza wachezaji wangu, mechi za playoff ni sawasawa na mechi za fainali, yaani zinahitaji sana matokeo. Na mimi toka niingie kwenye hatua hii ya playoff pamoja na kucheza na nani namba ya kwanza, tulibadilisha game plan, ilikuwa ni mahitaji zaidi direct play, ile sehemu zote za upatikanaji wa magoli, set piece, kila kitu tuliweza kutengeneza vizuri, na transition watu wanaijua vizuri, na ndicho kilichosababisha hata mechi na Mbeya Kwanza tumepata goli 4 na nyumbani tukapata 3. Na hata tulivyofika sisi mechi na Prison, niliwashauri wachezaji wangu, sawa tuko madaraja tofauti, lakini kama tutakuwa na game plan iliyokuwa bora, basi ubora wetu utaweza kuwazidi hata wachezaji wenye quality. Na ndicho walichokifanya, walikuwa wazuri kwenye transition, walikuwa wazuri kwenye kurudi. Leo angalau Tanzania Prison walikuwa na performance nzuri kuliko mechi ile ambayo ya awali ambayo tulistahili kushinda hata goli 7. Lakini vinginevyo basi niwape pole tu Tanzania Prison, ni moja ya timu bora, wajipange, wanaweza karudi tena ligi kuu, wasitafute mchawi, bali ni situation tu. Na vile vile kuwapa ujumbe viongozi wa Polisi, pamoja na kufurahia, lakini wana kazi kubwa mbele ya kuifanya timu iweze kuwa bora.
Yes.
Nitaongea baada ya taratibu zote kukamilika. Sasa hivi itakuwa ni mapema sana.
Lakini kwa timu ulivyoiona inahitaji usajili pekee au kuna marekebisho mengine ambayo yanahitajika kufanyika?
Mimi ninachosema, baada ya kusaini contract mpya na kuingia na Polisi Tanzania, nitaweza kusema kulingana na ripoti yangu. Sasa hivi nimeshamaliza kazi yangu, mengine yatakuja baadaye baada ya kuona. Yeah. Siwezi kusema sasa hivi ikiwa sijajijua kama nitaendelea kuwa ndani ya timu.